Takriban Wakenya milioni 4 wanakabiliwa na njaa na kiangazi, miongoni mwao wakiwa watoto wa shule wanaokabiliwa na tishio la kuyasitisha masomo yao kwa kukosa lishe. Hata hivyo, wanafunzi wasiopungua 7,000 kutoka shule 23 katika kaunti za Isiolo na Meru wameshusha pumzi baada ya kufikiwa na msaada wa chakula, hali itakayowezesha kusalia shuleni kwa mhula mzima na kusoma pasina tatizo lolote.
The number of the children who are coming, the number has really increased, the enrollment has increased. Before it was around 360, now it is adding up to 400.
Walimu katika shule hizo wanasema bila ya msaada wa chakula masomo hayatafanyika.
And funny enough, even the children who are in ECD classes who are not enrolled, the underage, they are coming to school purposely to get their lunch from school. Therefore, we are in a better position. Our children are okay. They can continue without any problem until the end of this term, until the end of the year.
The lunch that they are taking here, it might be the meal that they are taking for the whole day. Because if you look at the area the way it is, there is a very severe drought.
Kwa sababu hii area tumekaa kama miaka 4 hii kama 20, kutoka 2019 wakati kulikuwa na nzige hatujapata mvua, hakuna mavuno. Sasa hiyo watu wale wametusaidia zaidi.
Miongoni mwa misaada iliyosambazwa katika shule hizo ni mahindi, maharagwe, mafuta ya kupika na unga, vyote kwa kusudi la kuwezesha wanafunzi wasalie shuleni hadi mwishoni mwa mwaka huu.
I don't think it's possible for us to reach every school in this country, or at least in this northern Kenya region, but at least we've been able to reach all the schools that we support. We support 23 schools that cut across Laikipia, Meru and Isiolo counties, and we've been able to ensure that every child in those schools is having meals.
Walimu wakuu wanasema mbali na ukosefu wa chakula, wanafunzi aidha hutembea mwendo mrefu kwenda shuleni na kutafuta chakula.
We are hoping to be able to reach out to more schools because like here where we are in Isiolo County, things are so bad, and what we are seeing is the schools that we've supported with food are receiving more children from neighboring schools just because those children have heard that there is food in that school, so they start shifting to these other schools, and that is really a scenario that is one very sad, and we do not want to encourage.
Kwa upande wao, wazazi wameutaja mpango wa lishe shuleni kuwa njia ya pekee ya kuwezesha watoto wao kuendelea na masomo.
Chakula nayo inatusaidia hata huko manyumbani, kwa vile kwa mtoto saa nyingine anaenda nyumbani anakunywa uji, kuja shule sasa anatarajia iko saa 7 atapata kitu ya kukula ndio aongeze stamina ya masomo, na isipokuwa ni hiyo chakula, tuseme watoto wengi wangekuwa wamewacha shule.
Wale wanaleta msaada hapa, Mungu awabariki. Na sisi kama wazazi tunafurahia hiyo, sababu tukiitishwa chakula hatuwezi nunua ya kula nyumbani na kuleta shule.
Yapo matumaini kwamba mpango wa lishe shuleni unaoendeshwa na hifadhi ya wanyamapori ya Lewa utawafaa watoto na wazazi kwa wakati mmoja. Ila wito umezidi kutolewa kwa wahisani zaidi wajitokeze ili kuwafikia wanafunzi zaidi.